Zuchu.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mambo ni mazuri sana na vitu ni vizuri kwenye miaka 20 ya Jide, na huu msafara kila mmoja amekuwa akiutizama. Ni mtoto Zuchu kutoka WCB, mmoja kati ya warembo ambaye amekuwa akiongelewa sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya. So yupo kwenye gari fulani hivi, gari ya kizamani, amepoa, ametulia kinyamwezi, na msafara wake umekuwa wa ajabu kwa sababu kuna farasi na vitu kama hivyo, mabodyguard. Amekuja na gari fulani hivi ya kizamani, moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza pia watu wengi, wanajiuliza kwa nini Zuchu anakuwa mbunifu na vitu kama hivyo. We lazima utaipenda hii. Kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa special sana siku ya leo, siku ya Jide, na yeye ameweza kumsurprise. Kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba Zuchu ni mmoja kati ya warembo ambaye amekuwa akimfuatilia sana Jide. So uliona jinsi ambavyo aliweza kufurahi siku ambayo Jide aliweza kuhudhuria kwenye uzinduzi wake wa vitu ambavyo alikuwa anavifanya since ameingia pale Wasafi. So unaweza ukaona ni jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa matamu sana, na huyu ndo Zuchu ambaye watu wengi walikuwa wanamsubiri sana hapa kuweza kudondoka, na kama unavyoona anashuka, amependeza, amewaka, mtoto fulani hivi kama wa Kichina msafi. Mambo ni mazuri sana kwenye siku hii ya leo ya miaka 20 ya Jide. Zuchu mmoja kati ya watu ambao pia amepata fursa ya kuweza kualikwa. Kiukweli ni mambo mazuri matamu.
Rudi hivi kidogo leo basi.
Taratibu jamani.
Wewe ni bouncer.
Jimmy, chukua.
There you go, there you go. Wanamchomoa hapo.
Yes, kama unavyoona Zuchu ameshafika, na kama unavyomuona Zuchu jinsi ambavyo amependeza, kiukweli kapendeza, na mambo ni mazuri kwenye usiku huu, usiku wa Jide. Kila mmoja tunaona anakuja kwenye utofauti wake, vitu ambavyo vinazidi kuwaonyesha wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa ni kwamba wanafanya vizuri sana, na hii Yes, mtazamaji, kama ambavyo mambo nakwambia mambo ni mazuri sana. Ukimtizama Zuchu ni mrembo ambaye yuko smart, lakini pia ni mrembo ambaye amekuwa akifuatiliwa sana, na kwa sasa ni mrembo ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye industry ya muziki. Kitu kikubwa zaidi ni jinsi ambavyo ameweza kudondoka hapa Mlimani City siku ya kusherekea miaka 20 ya Jide, na kila mmoja hapa anamsubiri Zuchu. Na wengi wamefurahi sana kumuona Zuchu akiweza kudondoka hapa na kuonekana katika muonekano tofauti sana. So ukiangalia gauni lake jinsi ambavyo ni zuri na nini, gauni fulani hivi ambalo limekuwa ni gauni fulani hivi la kinyama, na hivi ndivyo mambo ambavyo yapo. Zuchu kapendeza, lakini pia anapata video fulani hivi za kumbukumbu kutokana na kile ambacho huenda ulikuwa ufahamu. Mapenzi ya dhati kabisa kwa Zuchu kwa Lady Jaydee Commando ni makubwa sana, na aliwahi kuzungumza na kufunguka ni jinsi gani ambavyo anamuelewa Commando kutokana na kazi yake ambayo alikuwa anaifanya. Ukiangalia madoido na vitu kama hivyo, shingo kama unaitupa inama inuka, najua unafahamu huo mstari ambao Umepatikana kwenye nyimbo ya Karantini. So ni moja kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana, mwanadada ambaye kwa sasa amekuwa akiwa inspire pia wakina dada wengine kuingia kwenye industry ya muziki, lakini pia ni dada fulani hivi ambaye mpaka saizi hana drama. Hapo ndio amemaliza, anatoka zake, anaingia kwenye ukumbi ili kuweza kufanya performance kwa Jide. Zuchu, tuongee naye hata kidogo basi. Oya, shoot hapo. Oya, Zuchu. Wengi wanatamani kufanya naye hata interview hata kidogo, lakini design kama anakataa hivi. So huyo kaingia ndani kutokana na muda na vitu kama hivi, na hivi ndivyo mambo ambavyo yapo. Zuchu kapendeza, lakini pia anapata video fulani hivi za kumbukumbu kutokana na kile ambacho huenda ulikuwa ufahamu. Mapenzi ya dhati kabisa kwa Zuchu kwa Lady Jaydee Commando ni makubwa sana, na aliwahi kuzungumza na kufunguka ni jinsi gani ambavyo anamuelewa Commando kutokana na kazi yake ambayo alikuwa anaifanya. Ukiangalia madoido na vitu kama hivyo, shingo kama unaitupa inama inuka, najua unafahamu huo mstari ambao umepatikana kwenye nyimbo ya Karantini. So ni moja kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana, mwanadada ambaye kwa sasa amekuwa akiwa inspire pia wakina dada wengine kuingia kwenye industry ya muziki, lakini pia ni dada fulani hivi ambaye mpaka saizi hana drama. Hapo ndio amemaliza, anatoka zake, anaingia kwenye ukumbi ili kuweza kufanya performance kwa Jide. Zuchu, tuongee naye hata kidogo basi. Oya, shoot hapo. Oya, Zuchu. Wengi wanatamani kufanya naye hata interview hata kidogo, lakini design kama anakataa hivi. So huyo kaingia ndani kutokana na muda na vitu kama hivi.